Januari 3 mwaka 2023, siku ambayo watu bado wanafurahia kuona mwaka 2023, lakini pia nikufahamishe tu ni siku kubwa sana kwa wapenzi, wadau, wachezaji wa mpira wa miguu kote duniani, kwa sababu ndio siku ambayo mchezaji nguli ambaye alishawahi kutumikia timu ya Brazil kwa muda mrefu sana kama timu yake ya taifa, Pele, ndio siku ambayo anazikwa. Sasa siku hii ya leo imekuwa na maswali mengi sana kwa wadau wa mpira, lakini pia mashabiki kutokea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ilitangazwa kwamba Pele atazikwa katika makaburi ya ghorofa. Unaweza ukajiuliza haya makaburi yakoje sasa? Kuna jengo ambalo linasambaa sana kwenye picha ambapo watu wanasema kwamba hii sehemu ndiyo Pele ambayo anaenda kuzikwa siku ya leo. Na huo ndio ukweli. Hii sehemu inajulikana kwa jina la Memorial Necropole Ecumenica, inapatikana huko Brazil. Sehemu hii wanazikwa watu wenye pesa zao, watu maarufu, lakini pia wale watu ambao wapo kwenye familia za kitajiri. Wakati wewe unasubiri kufukiwa na udongo chini, wenzio wanapandishwa gorofani. Na nakuletea kidogo historia ya Memorial Necropole Ecumenica. Sehemu hii inakadiriwa kuwa na ukubwa wa hekta 1.8 na ina magorofa ama ina ghorofa 32 kwenda juu. Makaburi ni 16,000 yanayopatikana kwenye ghorofa hili ama jengo hili hapa. Na siku ya leo Pele ataenda kupumzishwa katika ghorofa ya 14. Najua utakuwa unajiuliza kwamba kama sehemu hii imebeba makaburi 16,000, vipi hali ya hewa itakuwaje hapo? Maana tunafahamu mtu kama tayari ameshafariki ama ameshakufa, basi kuna harufu pia anaweza kawa anaitoa. Ndio maana watu wengi wanafukiwa ama wanazikwa chini ya ardhi. Lakini sehemu hii cha kufurahisha ni kwamba licha ya Brazil kuwa na hali joto kubwa sana, sehemu hii imeweza kutengenezwa ama kudizainiwa kwa kitofauti sana, kwa sababu miili yote ambayo inapatikana katika eneo hili ipo katika usalama ama teknolojia nyingine ya tofauti kabisa. Yaani haiwezi kabisa kuharibika kutokana na joto wala kutoa harufu. Na inasemekana kwamba ili uweze kumlaza mpendwa wako hapa ambaye unatamani azikwe kwenye makaburi haya, basi utalipia kiasi cha Kimarekani dola 150,000. Sasa hii ni sehemu ambayo ina utofauti wake ndani. Licha ya kwamba ni sehemu ya makaburi, lakini pia imezungukwa na garden nzuri, lakini pia kuna maporomoko ya maji ambayo yanapatikana katika baadhi ya maeneo ama katika location tofauti kwenye jengo hilo hapo. Hili ndilo jengo ambalo linakadiriwa kuwa ni refu zaidi kwa kubeba makaburi kwa ajili ya watu ambao tayari wameshafariki. Na taarifa zinasema kwamba Pele ndiye alichagua kuzikwa katika eneo hili hapa takriban miaka 9 iliyopita, kwa sababu alishawahi kukiongelea kifo chake na kusema kwamba endapo atafariki basi sehemu hii ndio itakuwa sehemu pekee ambayo yeye angependa kulazwa. Basi siku ya leo pia inaweza katimia, kwa sababu maandalizi yote yameelekea huko Memorial Necropole Ecumenica, ambapo siku ya leo mchezaji namba 10 Pele ndipo anapoenda kupumzishwa siku ya leo. Kama unavyoona kuna sanduku lake special kabisa. Ukiangalia makaburi yake yamekaa kama masanduku yale ya mortuary. Unamuingiza mpendwa wako hapo, lakini pia pale kwenye display ama dashboard kuna kuwa na display kwamba hii ni sehemu ambayo imezikwa Pele na vitu kama hivyo hapo. Hali ya hewa na kila kitu ambacho kipo controlled na wahusika hapo ndani wanasema kwamba hakuna maiti ama hakuna mwili wa mtu ambao unaharibika wala kutoa harufu, na ni sehemu ambayo imekaa vizuri sana. Mtu anaweza akasema kwamba hii ni hotel ama ni sehemu ya mapumziko ya watu, lakini hii ni sehemu ambayo souls za watu zimeweza kupumzika hapo. Mimi naitwa Lisike, nimekuletea pia video kuhusiana na kitu ambacho Pele alishawahi kukifanya kwa miaka ya nyuma kilichowashangaza watu wengi. Kama hujakitazama, hakikisha umepita katika YouTube channel yetu Bongo Plus TV ili uweze kuona ni kitu gani hicho ambacho mimi nimekuandalia. Mimi naitwa Lisike, as I told you before, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time.